Hamjambo wanafunzi wa gredi ya kwanza, natumai mko wazima, yani mko buheri wa afya na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo kwenye somo la Kiswahili nimeweza kuandalia somo la kusoma hadithi, kwani leo tutasoma hadithi. Baada ya kusoma hadithi, tutaweza kuichambua hadithi ili tuweze kuelewa, je, hadithi hii inazungumzia nini? Vilevile tutaweza kupata mafunzo ambayo tunajifunza kutokana na hadithi ile, na baadaye tutajibu maswali. Basi nawe itakubidi uweze kukaa kimya, uweze kusikiliza kwa makini, uweze kumpa mwalimu sikio lako, ili baadaye uweze kujibu maswali ambayo yatatokana na hadithi ambayo mwalimu atafanya nini, ataisoma. Basi kumbuka pale wakati ambapo tunaanza kuisoma hadithi, kwani kama ni mwalimu ambaye anahadithia, basi atawauliza ama ataanza kwa kusema hadithi hadithi. Nawe mwanafunzi utaweza fanya nini? Utaitika kwa kusema hadithi njoo. Basi hadithi hii inahusu Ledama na mwenzake. Hadithi hii inahusu Ledama na mwenzake ambaye tutaweza kutambua jina lake kwenye hadithi. Basi nikianza hadithi hadithi. Naam, hadithi njoo. Ledama alikimbia nje ya darasa, akarusha kitabu chake chini ya mlingoti. Kumbuka mlingoti ni mti mrefu ambao tunatumia kwa kupandisha bendera. Tuna neno mlingoti. Kwa hivyo nikianza tena, Ledama alikimbia nje ya darasa, akarusha kitabu chake chini ya mlingoti. Kitabu kikararuka. Ledama akaanza kulia. Rafiki yake Mana alimwonea huruma. Mana alikimbia na kuokota kitabu kile, akakiweka pamoja na akakipanguza. Ledama akafurahi, alifurahi sana. Wote wakarudi darasani pamoja. Hadithi yangu imeishia hapo. Naam. Kwa hivyo tumeelezwa kwamba hadithi hii ina wanafunzi wawili, sio? Ambao ni Ledama na mwenzake. Kwa hivyo mwenzake tumeweza kuelezwa kwenye hadithi jina lake ni Mana. Mana ni jina la mwenzake ambaye tumeweza kueleza kwamba walikuwa pale na tukatambua ya kwamba Ledama alifanya nini? Alirusha kitabu chake. Basi tukianza kwa kutambua hadithi hii, ama ni vyema uweze kuelewa namna ya kutambua hadithi. Tutaanza na mwanzo wa hadithi. Je, mwanzo wa hadithi unazungumzia nini? Basi kwenye hadithi yetu mwanzo tunaelezwa kitendo alichokifanya Ledama. Je, Ledama alifanya nini? Ledama alirusha kitabu chake chini ya mlingoti. Kisha baadaye kikafanya nini? Kikararuka. Je, ni nini kinatokea katikati mwa hadithi? Basi katikati mwa hadithi tunaelezwa namna Mana alivyomwokotea Ledama kitabu. Tunaelezwa jina la mwenzake ambalo ni Mana. Vile tunaelezwa Mana alifanya nini? Alimwokotea Ledama kitabu. Manake baada ya kitabu kuraruka, Ledama alifanya nini? Alianza kulia, naye mwenzake Mana akapata fursa ama akapata nafasi ya kumwokotea mwenzake kitabu ili asifanye nini? Asiendelee kulia. Kisha mwisho wa hadithi unazungumzia nini? Basi kama ulikuwa makini pale mwisho wa hadithi tumeweza kueleza namna Ledama alivyofurahi na vile vile wanafunzi wale waliporudi darasani. Kwani baada ya Mana kumwokotea Ledama kile kitabu, Ledama alinyamaza naye akafurahi, na baada ya kufurahi wanafunzi wale wakaambatana wakaingia darasani kwa pamoja. Basi pale baada ya wanafunzi wale kuingia darasani ikawa ni mwisho wa hadithi yetu. Natumai umeweza kuisikiliza na kuifahamu hadithi hii, manake nina maswali ambayo tutaweza kuyajibu.
Basi ni wakati wa maswali, na kabla hatujaandika maswali pale, ningependa kuuliza, je, umejifunza nini kutokana na hadithi hii ambayo inahusu Ledama na Mana? Basi kwangu mimi funzo ambalo nimejifunza pale ni kwamba ni vyema kuweza kumsaidia mwenzako. Tuwe wanafunzi ambao tunasaidia wenzetu, tuwe wanafunzi wa kuelewa shida ambayo mwenzako yuko nayo. Basi tuende kwa kujibu maswali. Jibu maswali haya. Utayajibu maswali haya ambayo yanatokana na hadithi ambayo tumeisoma pale. Swali la kwanza, hadithi hii inazungumzia kina nani? Hadithi hii inazungumzia kina nani? Ni nani wahusika? Kina nani wahusika katika hadithi ambayo tumeisoma? Kisha swali la pili, Ledama alikimbia wapi? Pale mwanzo wa hadithi tumeweza kuelezwa sehemu ambayo Ledama alikimbia kabla ya kurusha kitabu chake. Kwa hivyo swali letu la pili ni Ledama alikimbia wapi? Ledama alikimbia wapi? Utaweza kueleza sehemu ambayo Ledama alikimbia. Swali la tatu, Ledama alifanya nini baada ya kitabu chake kuraruka? Ledama alifanya nini baada ya kitabu chake kuraruka? Kuna kitendo ambacho Ledama alifanya baada ya kitabu chake kuraruka. Je, ni kitendo kipi ambacho Ledama alifanya? Kisha swali letu la nne, Mana alimsaidia vipi Ledama? Mana alimsaidia vipi Ledama? Utaweza kueleza namna Mana alivyomsaidia rafikie Ledama. Kisha tuangalie swali letu la tano ambalo ni la mwisho. Ungekuwa Mana ungefanya nini? Ungekuwa Mana ungefanya nini? Mwisho wa swali letu ambalo ni la tano. Basi tuweze kurejelea maswali haya. Swali la kwanza, hadithi hii inazungumzia kina nani? Kama kweli ulikuwa makini, utaweza kueleza wahusika ambao wako kwenye hadithi. Kisha swali la pili, Ledama alikimbia wapi? Naam, utaweza kueleza sehemu ambayo Ledama alikimbia. Swali la tatu, Ledama alifanya nini baada ya kitabu chake kuraruka? Vilevile utaweza kueleza kitendo ambacho Ledama alifanya baada ya kitabu chake kuraruka. Kisha swali la nne, Mana alimsaidia vipi Ledama? Kuna usaidizi ambao Mana alimpa Ledama. Je, alimsaidia vipi? Kisha swali letu la tano ambalo ni la mwisho, ungekuwa wewe Mana ungefanya nini? Je, ungekuwa wewe Mana uko pale na Ledama, ungetoa usaidizi upi ama ungefanya nini? Basi nawe natumai utaweza kuyajibu maswali haya, maanake umeweza kusikiliza kwa makini. Na kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza ama kweli tumeweza kusoma hadithi. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.